Kwa taarifa hiyo. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba huku uchaguzi wa wakurugenzi wa halmashauri ya chai nchini KTDA ukiendelea, wakulima wa zao hilo wamejitokeza kwenye vituo mbalimbali vya kupima chai kote nchini kushiriki zoezi hilo. Aidha, wakulima hao wamehimizwa kufanya uchaguzi wa amani na kuwachagua viongozi wenye maono ya kuinua sekta hiyo. Duncan Bundi anaungana nasi mubashara kutoka kituo cha Bondeka kule Nyamira kwa mengi zaidi. Kwako Duncan.
Naam, Lulu, hapa tulipo sasa hivi tuko katika eneo la Nyabite ambapo wakulima wamejitokeza kwa wingi kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha. Hao ni baadhi ya wakulima ambao wamefika hapa tayari kwa uchaguzi, japo kufikia sasa hivi ni kwamba zile karatasi za kupigia kura bado hazijaweza kufika, na wakulima hawa wangali wanazidi kusubiri hapa ili kuona kwamba hizo karatasi zitafika saa ngapi na uchaguzi huu utakuwa unaanza saa ngapi. Na ningependa tu tuzungumze na baadhi yao ili watueleze wao kufikia sasa matumaini yao ni yapi na hali iko vipi. Utaanza kwa jina, utuambie tangu mlifika hapa saa ngapi na hali iko vipi mpaka sasa hivi? Umeelezwa ni kwa nini karatasi hizi zimechelewa.
Asante sana mwanahabari. Mimi kwa majina naitwa Thomas Nyandieka. Nyandieka ndiye the immediate director wa Gianchore Tea Factory na aliyekuwa mwenyekiti. Sisi pamoja na wakulima tulifika hapa mapema vile tulikuwa tumeambiwa. Tulifika hapa saa 1 kamili tayari kupiga kura, lakini tuliambiwa makaratasi yale tunatumia kupiga kura yalichelewa na bado haijafika mpaka saa hii. Tunatarajia wakulima wako hapa, wako tayari, wako wengi na wako tayari kupiga kura. Bado tunaongoja IEBC, alafu wako tayari kupiga kura.
Hivi kufikia saa hizi mmeambiwa hizi karatasi zimefikia wapi na mnatarajia kwamba zinaweza fika hapa muda wa saa ngapi?
Bado hatujapata official communication, lakini vile rumors zinakuja ni kwamba labda by saa 5 tutakuwa tumeanza kupiga kura.
Haya, tupate mwingine hapa, nawe pia utueleze wewe kama mkulima unatarajia kwamba mngependa kuchagua viongozi wa aina gani katika uchaguzi huu wa leo?
Asante sana kwa mtangazaji. Kwa majina ni Francis Machora kutoka Buying Center ya Nyabite. Mimi kama mkulima, huyu director wetu ametufanyia mambo mazuri, lakini sisi kama wakulima hatuwezi kurudi shilingi 7. Ama namna gani wakulima? Sisi tunasema tunataka tuende mbele. Hata mshahara wa mwezi tunataka tupokee hata kitu kama shilingi 30 na bonus tupate kitu kama 40 kwenda juu. Ama namna gani? Hiyo mimi ndo nasema kwa wakulima wangu, piga kura, tunapiga kwa njia iko mzuri.
Asante. Tupate mwingine hapa, nawe utasonga hapa, nawe uanze kwa jina, utuambie nyinyi mnatarajia kuwa na uchaguzi wa amani ama hali iko vipi?
Kwa majina naitwa Kevin Asuga, mimi ni mkaaji wa hapa. Hapa sasa chenye tunatarajia hapa ni amani, tupige kura kwa amani na tuko karibu sana kupiga kura na tunafurahia juu wanahabari wamefika hapa na lazima tuhakikishe kuna amani. Furugu hatutaki hapa, tunataka tupige kura kwa amani, tupate mshindi, tufurahie na mshindi wetu.
Haya, tupate wa mwisho kabisa, nawe songa hapa, utuambie wewe kama mkulima uchaguzi wa aina gani na wito wako kwa viongozi wale ambao watakuwa wanachaguliwa ni upi?
Sasa jina langu ni Sakari Oburu Unkundi. Sasa hatuwezi kurudi kwa shilingi 7, tunataka hii director yetu alitupatia pesa shilingi 31. Hatuwezi kurudi mpaka shilingi 7. Ama namna gani wakulima? Hatuwezi.
Asante. Nama Lulu, haoni baadhi ya wakulima wa majani chai katika kaunti hii ya Nyamira, japo uchaguzi huu haujaanza na unatarajiwa kuanza muda wowote kutoka sasa hivi punde tu hizo karatasi zitakapofika katika eneo hili, wanazidi kuomba kwamba wawe na uchaguzi wa amani na vile vile wawe na uchaguzi ambao utawapatia viongozi wenye Maono ambao watahakikisha kwamba sekta ya kilimo inaweza kuinuka na wakulima wanapata riziki ambayo inafaa kile ama yale ama zile juhudi zao wanazoweka kule shambani. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, shukran sana Duncan.